Na walifungwa gerezani kwa miaka 28, lakini juhudi za Noor Tongara na Michael Lokwara zimeibua matumaini mapya kwa jamii za kaunti ya Turkana. Chebweto Emmanuel ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Turkana, eneo la Kanamkemer, tunakutana na Michael Lokwara mwenye umri wa miaka 46, mfungwa aliyehudumia kifungo cha miaka 28 jela kabla kuachiliwa. Lokwara alikuwa amefungwa baada ya kupatikana na hatia ya ubakaji.
Na niliweza kupelekwa katika mahakama ya Lodwar, niliweza kufungwa miaka 28 na niliweza kusafirishwa hadi gereza la Naivasha, Kamiti, Manyani, Shimo la Tewa, nikaserve 14 years.
Katika maisha ya gerezani, Lokwara alijifunza kazi ya ushonaji na alipoachiliwa na kurudi kwao, alikosa mtu wa kumsaidia kwani familia yake na majirani hawakuwa tayari kumkaribisha katika jamii, hali iliyompelekea kuanza kukaa bila shughuli, kwani licha ya kuwa na ujuzi hakuwa na vifaa. Bansen Bana, msanii aliyewahi kuhudumia kifungo gereza la Lodwar kwa miaka 6 na kuachiliwa, alikutana naye na baada ya kuelezewa masaibu na changamoto, akaamua kumtafutia pahala pa kujishikilia katika duka hili la kuuza nguo. Na baada ya mwezi mmoja, mmiliki wa duka hili amekiri kuwa mfungwa huyu yuko na ujuzi na ukakamavu aina yake.
Anashona manguo, anashona uniform za watoto.
Baada ya magereza kuachilia wafungwa mwishoni mwa mwaka uliopita, Noor Tongara aliyefungwa miaka 9 mwenye ujuzi wa bao alipewa kazi hapa.
If people with businesses, business community within Lodwar can give these people a platform ya kuweza kubadilisha tabia na maisha yao, I think together we can be able to change the world around us.
Na kuna haja ya fedha maalum kutengwa na serikali kwa minajili ya kuwasaidia wafungwa wanaoachiliwa kujinunulia vifaa vya kazi.
Hao watu wana vitu ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yao na zikaweza pia kusaidia hata watu wengine huku nje na jamii zao.
Chambilecho wahenga mui huwa mwema. Ni matumaini ya wafungwa wote waliofungwa gerezani na wakatoka na vipaji waweze kupata watu wa kuwasaidia ili waweze kupata kipato cha kila siku.